Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Trinity Media TZ? Hii ni Trinity Show. Kumbuka kwamba tuko kwenye REAL Worship episode 3 na hapa tuko na mhusika mkuu Esther Nyanda na ataweza kuongelea mambo mengi kidogo kuhusu REAL Worship episode 3. Ni aje Esther?
Ni safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Habari za uzima, afya?
Ni njema.
Mzee vipi?
Safi.
Mzee yupo kweli? Watanzania wanatamani wamuone, lakini tutamtafuta tuweze kuongea naye pia, naye tusikie anazungumza nini chochote kile. Tumeshampokea Gwamaka pamoja na Dr. Ipyana. Lakini Gwamaka ni mara yake ya kwanza.
Yani mara yake ya kwanza.
Na vipi ulipomhusisha ili kumleta Mwanza? Tuanzie hapo.
Alikuwa tayari na alionyesha moyo wa utayari. Ninachomshukuru Mungu, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwetu.
Hivi unajisikiaje kumtambulisha Gwamaka kwa mji wa Mwanza?
Najisikia fursa, ya, najisikia nitakuwa sehemu ya mafanikio yake endapo safari ya kuja Mwanza itazaa kitu kwenye huduma yake.
Lakini Watanzania wengi wa mkoa huu wa Mwanza hawajasikia nyimbo zake kwa uzuri. Unahisi hili Watanzania wa huko Mwanza wanaweza kalipokeaje?
Nafikiri hiyo ni nzuri zaidi kwa sababu kuna watu ambao wanamsikia kwa baadhi, kuna baadhi ya nyimbo tunazitumia na hawajajua, hawakuwahi kumjua ni nani. Kwa hiyo hiyo ni fursa na ni kitu kizuri kana kwamba inaweza ikajenga shauku watu kuja kumuona huyu mtu aliyeimba hizi nyimbo ambazo
Kwa mfano kwa haraka haraka hapa anaweza kuwa nyimbo gani unayokumbuka?
kuna Bwana Watawala Milele, kuna Mimi Siwezi, ni nyimbo ambazo hivi karibuni zimetrend. Yes.
Gwamaka. Na vipi upande wa Dr. Ipyana, yeye kwa mzoefu sasa mpaka amezoea na jiji.
Dokta amekuwa mzoefu kwa kweli. Ya, kwa hiyo nawe ni fursa, amekuwa mzoefu lakini bado hiyo haizuii. Yaani watu bado wana shauku naye, wana kiu naye na kitu cha kitofauti pia.
Na pia tumeona kuna mwimbaji mwingine ni wa Mbeya au ni wa wapi yule?
Ni Wairinga.
Ni wa Iringa, Kamwene kule. Jamani. Sasa hivi kwanza nini umefikiria mpaka umeamua kuvuka mipaka namna hii?
Ndio plan kwamba kila episode ije na utukufu mwingine na iende na coverage nyingi zaidi. Hatuwezi tu kuishia Mwanza. Namna ya kufikia kule ni pia kuwahusisha wale watu. Kwa hiyo kuna siku tutataka kwenda Iringa, tayari tuna mwenyeji sasa hivi.
Na huyo Iringa naye unamtambulisha.
Ndio.
Mungu akupe nini wewe? Asa, kumbuka hii ni REAL Worship episode 3 na usisahau kwamba tiketi VIP ni shilingi 20,000 na kawaida ni 10,000. Tukutane pale Monarch Hotel tarehe 26, siku ya Boxing Day. Unajisikiaje kuweka ya tarehe kama hizi REAL Worship?
Najisikia ni tarehe nzuri kwa sababu ni muda ambao watu wengi wanapumzika na familia, hazina pressure. Ni tarehe ambazo watu wanapenda kufanya day out. Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini isiwe kwenye uwepo wa Mungu? Kwa watu waje na familia zao, ndio maana hadi kuna ticket kwa ajili ya watoto.
Hivi ile nani company ya mzee kipindi bado hajakuoa na hii hivi amekuoa, hivi unaona kampani yake unaionaje
Ni nzuri.
kwenye REAL Worship? Lakini tuongelee unaona sasa hivi na ile ya mara ya kwanza kipindi kile ni nani?
Yeah, mchango ni
Ilikuwa katibu. Kipindi kitu ni katibu. Sasa hivi mpaka sasa naye ni main, tukimzungumzia Esther Nyanda tumemzungumzia na yeye. Unaonaje sasa hivi kampani yake?
of course mchango wake sasa hivi ni mkubwa zaidi kwa sababu anajihusisha directly. Yani yupo 100% kwenye maono. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa zaidi.
Hivi kwa haraka haraka sasa hivi budget imegharimu shilingi ngapi ya REAL Worship, yani budget nzima?
Siwezi kutoa figa kamili kwa sababu kuna vitu vina twist, kuna vitu vinaongezeka, kuna vitu vina, yani kila siku tuna discover kitu kipya tutahitaji kwa ajili ya kuboresha hiki. Kwa hiyo sina figure exactly.
I say okay. Na hivi Ipyana na nini mnawalipa?
Hilo swali bado ni gumu kwa sababu kamati ndio sijataka kuingilia majukumu ya kamati. Yeah, of course.
Kwa kuna msemaji mkuu tumtafute.
Yeah, kuna watu ambao wana hizo detail kwa ndani zaidi.
Huyu ndiye Esther mwana wa Nyanda tuko naye hapa. Sasa hivi nasikia amebadilisha jina, anaitwa Esther Nyanda Regnans.
Yeah.
Ndio sasa hivi anaitwa.
Ni kweli.
Bana, mimi sina neno la ziada jingine tena, ni tukutane tu tarehe 26 hapo. Esther, neno gani la mwisho unaweza kuambia watazamaji wanaotazama sasa hivi?
Ya, na wakaribisha watu wa Mwanza wafike kwa wingi. Ya, hicho ndio kitu nachoweza kusema kwa sababu mambo ni mazuri na itakuwa siku ambayo mtu hatojuta kufika.
Na pia tutakuwa tunatambulisha video mpya ambayo umeisambaza na nini tuti za juzi juzi hapa. Hebu tuambie kinagobaga kwenye hii video. Umefanya na nani kwanza?
Ya, ni video ambayo ninatamani iwe ni video ya shukrani. Ni wimbo wenyewe ni wimbo wa shukrani tunapomaliza mwaka na kupokea mwaka mwingine. Ni wimbo ambao uko kwenye album nilio release kwenye episode ya pili. Yes, kwa hiyo tutairelease hiyo siku.
Kuna nyimbo zote mpya hapa katikati?
Nyimbo zipo na watakaokuja kwenye tukio watazishuhudia, zipo za kutosha.
Aisee, mimi mwenyewe binafsi ile nyimbo aisee, mimi naweza kusema mimi ni shabiki namba 1.
Amina.
Mungu akubariki sana. Nikushukuru sana, tukutane tarehe 26.